Sasa nilipokuwa nakwambia ndo tumefika, tunaingia. Ukiingia tu hapo ndani tumefika. Sasa ndo tuingie. Nilijua naye anaingia. Jamani, hapa ndo kwa ABUU JADAWI
Ndio kwa ABUU JADAWI. Sawa.
Islamic Dua Center. Sasa ukifika sio pa kufika, unakaa tu unasimama, angalia. Si uingie sasa au jamani, salamu alaikum, salamu alaikum. Sasa sima wote hao wanakuja wanamsubiri Abu Jadawi. Sasa ndo tuende sasa.
Sina tukae tupange foleni.
Sasa unapanga foleni, twende kwanza tumuone. Hao wote wanamsubiri, wameisha muona. Sasa
Bibi, tatizo unaongea.
sio kama naongea, sikiliza nikwambie, labda kwa haraka haraka. ABUU JADAWI mimi namfahamu kabla, yule ni ndugu yako. Sasa akikuona hivi huduma mapema tu, watu wanamfuata, haangalii sura ya mtu, anaangalia utu wa mtu. Sio kama kuchelewa hapo na kaa unachelewa chelewa tu. Nilisema siku nyingi kwamba nitakuleta, umekaa tu naenda enda, mwisho utaenda vichochoroni, utakuja kuibiwa. Upo babu?
Karibu.
Sasa nimemleta yule, kila siku akipiga chenga, mara kaenda pa sehemu sehemu.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Msalimie, msalimie. Shehe, salamu alaikum. Kaa hapa, mi mwenyeji, kaa kaa kaa, mi mwenyeji. Sasa babu, mi nilimwambia siku zote ABUU JADAWI Dua Center ndio sehemu sahihi.
Naam. Ndio. Sawa sawa.
Kapita pale kaona watu walivyojaa wanakusubiria.
Sawa sawa.
Sasa nikasema unaenda sehemu ambazo hazijulikani, mwisho utakuja kuibiwa pesa. Kila siku anatoa tu pesa, anatoa tu pesa, anatoa pesa. Sasa leo nimemleta dua sahihi hapa.
Ndio.
Fanya kila eleze, mwelezee. Karibu, karibu.
Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapo hapo kwanza sikia tu kauli anazoongea, yaani tayari kama umeshapata ndani huduma. Sasa
Sasa nafikiri utaratibu, kabla hajaongea itabidi lazima afungue faili
ndio sawa, afungue faili.
na kufungua faili ni gharama ndogo kabisa.
Milioni ngapi?
Shilingi 5,000 tu.
Oh, sawa,
Kisha hiyo hiyo 5,000 tutamfanyia vipimo, hiyo hiyo shilingi 5,000, na baada ya kuwa tumemfanyia vipimo tutamtajia gharama za matibabu, na gharama za matibabu ziko chini, wala asiogope.
ndio sawa. Labda nikuulize swali kwanza, unapiga na x-ray?
Sawa sawa. Sisi tuna dalili zetu ambazo zimeandikwa katika vitabu.
Aha, swadakta,
Kwa mfano ukisoma katika kitabu kinachoitwa As-Sarimul Battari na kingine kinaitwa Wiqayatul Insani min al-Jinni wa Shaitani, dalili zote za mtu kurogwa, za kuwa na miguso ya kishaitani, amehusudiwa, amepigwa vijicho, dalili zote zipo humo.
marhaba. Ndio sawa.
Kwa hiyo sisi uchunguzi wetu ni maswali tu, kile atakachotujibu ndio tunaoanisha na kilichoko kwenye vitabu, kwa hiyo tunajua moja kwa moja.
Yani unachoongea tayari mimi nimeshajua kabisa kapona. Toa hela, toa hela 5,000 hapo, fanya haraka.
Lakini lazima afungue faili kwanza.
Anafungua faili
Tena bibi, unajua gharama ni ndogo sana, yaani kama bure.
sasa. Ndo
Mimi nijua labda hata nitaambiwa 300,000.
ulikuwa unakataa nikawa nakosa, twende huku pa Waislamu wanafanya kazi, yani ni kama bure, yani hiyo ni kama tu kumpotezea muda. 5,000 si kama umempotezea tu muda. Weka 5,000 hapa.
Bwana, jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Ibrahim
Ibrahim nani?
Musa,
Ibrahim Musa. Ibrahim Musa, leo ni tarehe ngapi leo? Tarehe 23 eh?
leo tarehe 23.
Mwezi wa 12 mwaka 2023. Sasa bwana Ibrahim, tutakupatia hii kadi hii ambayo namba yako ya kadi itakuwa ni 15,460.
Ndio.
Yaani kituo chetu hiki kimepokea watu 15,460.
Akiwemo na yeye.
Huyu ndio wa 15,460.
Wacha vita hiyo.
Kwa hiyo tuna watu wengi sana, na hii ni kwa sababu ya huduma yetu ambayo ni bora zaidi.
Swali lingine sasa, nimepata hii kadi, mfano huyu sasa, sio wewe, mimi nimepata hii kadi sasa, naweza kuja muda wote kwa kutumia kadi, faili langu linapatikana, si ndio hivyo?
Ndio. Muda wowote na wala hakuna kulipia tena shilingi 5,000.
Sasa
Sawa.
imepita hiyo
Ukija hapa utafanyiwa visomo, utapewa dawa, utaulizwa unaendeleaje kwa kadi hiyo hiyo tu.
jamani.
Naam.
Shekhe, kwa gharama ambazo umezitaja za awali Ni gharama ndogo sana.
Ndio.
Mimi nafikiri tungeanza tu sasa hivi ili tuendelee kwenda kujua kabisa huko gharama zangu zitakuwa ni kiasi gani, lakini kwa hapa mpaka hapa sasa hivi alhamdulillah nahisi kama nimefika sehemu sahihi.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ndio,
Sasa kuna baadhi ya maswali machache tu ambayo nitakuuliza.
ndio.
Ndoto zako zimefunguliwa au zimefungwa? Yaani ukilala unaota ama huoti kabisa?
Mimi sioti kabisa, ni ndoto kama
Haoti huyu, ndio maana nimemleta.
Sasa vitabu vya kisunna huwa vinaeleza wazi ya kwamba mtu yeyote ambaye analala haoti ni dalili kwamba mtu huyo ana masu sihiri, ana
Sasa hebu ngoja nikae, maana naona pa kusimama yanakuja maongezi ya maana sasa.
miguso ya kichawi.
Yanakuja maongezi ya maana nilitarajia kuyasikia.
Hii dalili inaonyesha kwamba ana miguso ya kichawi ambayo inaambatana na miguso ya kishaitani, ambapo sasa inapelekea kufungika kwa ndoto zako, kwa sababu hawa watu wana kawaida wanapomroga mtu huwa hawamwachi hivi hivi, huwa wanamfunga zile ndoto ili asiote, kwa sababu katika kuota
Yaani kalogwa.
ndio,
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bushra min Allahi ta'ala, huwa ni bishara inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaonyeshwa mabalaa, madhila ulionayo waliokufanyia binadamu, ili ufanye harakati za kuyaepuka hayo madhila na mabalaa.
Sawa.
Sasa wachawi huwa na kawaida ya kukufunga, unakuwa huoti kabisa,
Wanazima uwaone.
lakini wakati mwingine unaweza ukaota, ikifika asubuhi umesahau.
Kabisa.
Sawa bana.
ndio.
Sasa unachotakiwa kukifanya wewe, jikague katika milango yako ya mali.
Kabisa.
Mara nyingi sana mtu wa namna hiyo anakuwa na ugumu wa kupata mali, au labda wewe milango ya mali ni rahisi,
Ana pesa sasa huyu.
Hapana,
ndio mara nyingi huwa ni hivi.
yani kwa hilo uliolisema shekhe,
Ndio.
kwanza mimi kwenye mlango wa mali, tuseme kwenye mlango wa mali ni mgumu sana sana.
Tayeb. Ndio, ndio, ndio.
Alikuwa muuza dagaa, sasa hivi kafilisika.
Yani kingine,
Ndio.
hata kama nikifanya kazi nikipata pesa nashika, lakini inavyotumika huwa nashindwa kuelewa mpaka hivi nakaa na daftari na kalamu naanza kupiga hesabu, nilitumia wapi au nimedondosha, lakini naenda kukuta sijadondosha, sijapoteza.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sasa hiyo unakuwa hauna baraka katika kipato,
Na
Sasa
unakuwa hauna baraka katika kipato, na mara nyingi baraka huwa inaondoshwa na miguso ya kichawi, miguso ya kishaitani.
lingine tena, nikipata kazi ni muda, kama nikipata kazi nikidumu sana ni mwezi mmoja nimeachishwa kazi, au nitaahidiwa kuna kazi uje siku fulani, ile siku nikienda, yani unaenda kukuta tajiri kabadilika kabisa, yani hanijui wala hafanyi kitu.
Tayeb. Sasa hiyo unajua,
bado amesahau kimoja, aliyepata kazi akafanya kazi siku tatu akafukuza.
hiyo inakuwa ni sihru tafriqi, ni uchawi unaoleta farka baina ya mtumishi na bosi wake.
Nimesahau kusema na hiyo.
Ndio,
Na huu uchawi Mwenyezi Mungu ameutaja ndani ya Qur'ani, fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Binadamu walikuwa wanajifunza elimu ya uchawi inaweza kumtenganisha mtu na mkewe, na haishii kwa mtu na mke tu, isipokuwa ni mtu na bosi wake, na inawezekana ikawa ni mzazi na mwanaye. Kwa hiyo hii inaitwa ni sihru tafriqi, ni uchawi unaoleta farka baina yako wewe na mabosi, na ndio maana unakuwa hudumu kwenye kazi.
Sije kukosana na wajukuu zangu.
Sasa lazima ufanyiwe visomo vya kubatilisha uchawi, upatiwe dawa za kubatilisha uchawi, lakini dawa ambazo zinaitwa tanwirul jasad kwa ajili ya kung'arisha mwili na kurejesha mvuto. Bila hivyo, shekhe, utakuwa unagusa tu, kila unapogusa kwa ajili ya kufanya kazi utakuwa unafukuzwa. Haya mambo shekhe yapo
Sasa sisi labda nimsemee, maana ameshapata kigugumizi pakopa amefunga, maana ndio yaongea ndio yanayomtokea.
sawa.
Wewe kufanya kazi siku tatu wakafukuza, pana mtu hapo?
Hapa
Hamna mtu.
mbali ya hivyo bibi, angalia hata familia yangu ishaparaganyika.
mshamaliza.
Umepalaganyika, si huna pesa, bila pesa na yenyewe inatengeneza familia, hana hata pesa. Sasa hivi yumo mkunipigia hodi, anaomba ugali huyu, sio mbali. Sasa babu, mimi sisemi nini wala nini, mjukuu wangu tunafahamiana palepo. Hebu mtengeneze kijana mwenzio apate na yeye mali, angalau anusuru familia ikae vizuri, si ndio babu?
Sasa kwa kuwa ana kadi nimempatia, nitampatia namba.
Sawa.
Kwa ajili ya kuingia sasa kwenye chumba cha rukia.
Sawa.
Kwanza akafanyiwe rukia, na baada ya kuwa amefanyiwa rukia tutampatia dawa za awali. Atakwenda kutumia hizo dawa za awali.
Shukrani.
Atarudi tuje tumkague na yeye mwenyewe atatuambia anaendeleaje.
Sawa.
Mimi naamini kwenye dawa hizi za awali tu atakuja hapa anachekelea.
Tena mpigisha hicho kichomo cha kuruka, aruke kweli kweli.
Sasa tunampatia namba. Utakaa pale kwa ajili sasa uingie kwenye kisomo cha rukia.
Kuruka. Ah, kumbe ni rukia. Nimesikia kisomo cha kuruka. Nikajua mnaingia kukuluka. Kumbe kisomo wanasoma cha kulukia.
Basi shukrani sana Sheikh.
Asante sana.
Shehe,
Mambo yatakwenda vizuri inshallah biidhnillah.
Haya, asante inshallah.
sasa si umeona? Wewe ubisi tu.
Bibi, nimekuamini wewe.
Ah, sasa tusibisane. Naweza nikasema urudishe namba. Sasa shehe,
Bibi, na hapa ndio panaitwa Islam nani Abu Jada Islamic Dua Center.
Abu Jadawi Islamic Dua Center ni hapa na mwenye mali ni hapa. Ukitaka shehe huyu Mwanza nzima mpaka na vitongoji vyote, kanda ya Ziwa, wapi, Dar es Salaam, Zanzibar, Mtwara, Musoma, Kaskazini, Mpanda, Kigoma, hapa.
Mimi huwa namfuatilia kwenye radio hasa Ikra FM 100
Sasa kufata kwenye redio sitaki, fata hapa. Unafata kwenye redio, unamfata mtu pa redio, twende huko ukapate kirukio huko.
pamoja na asante. Asante.
Sasa shehe, nipo hapa kidogo, acha nizungumze na kijana mwenzio. Sawa babu.
Ibrahimu Musa namba 7.
Unaitwa. Nenda sasa humo. Sasa si uende.
Assalamu alaikum.